Imeanza dakika 20 Boka anapiga kikumbo kidogo, achukua mali anaondoka. Akienda kifanyeta na kukishuku akishuku, Boka anaingiza mguu tu chini, achukua mpira anaondoka. Sasa mchezaji gani huyo? Ukisikia kamkumbe kamkumbe, tafsiri sahihi ya kamkumbe kamkumbe ndio yule Chobwedo, yani ndio kamkumbe kamkumbe. Na ukitaka kujua hata thamani yana timu yake mpya ya msimu ujao imemsajili kwa viatu. Yaani kapewa viatu. Mjomba kwa viatu. Nige kiatu. Chobwedo kapewa hivi. Kasajiliwa. Yaani usajili wa Chobwedo kutoka TRA kwenda kwa Madunduka. Kasajiliwa na hivi.
Kwani Chobwedo kaenda Simba?
Kwa Madunduka. Wewe mbona unaenda kwenye vilabu vingine mimi sivijui? Nimekwambia Chobwedo katoka TRA anaenda kwa Madunduka, kasajiliwa na mshahara wenyewe atapewa na mkuu wa mkoa anaotoka. Chobwedo sasa toka mkoa gani? Ila mkuu wa mkoa ndo amemnunulia hivyo viraba hivyo, kamwambia hivi hapa cheza, saini hapa. Mpaka leo hata buku hajapewa, maskini ya Mungu. Mimi na wakala wake mmoja niko naye karibu sana, anaitwa Official Kevo. Official Kevo. Nimemwambia mwanangu, sikashakula dili, umeshaokota hata milioni 10, basi tugawane, kwa sababu umejitahidi kumpigia promo mchezaji wako.
Yule Boka kaka sio mtu mzuri.
Wakala.
Yule Boka sio mtu mzuri kaka.
Boka anaweza akasababisha mchezaji wako asajiliwe.
Ingiziwa hela Boka anataka kufanya mambo gani yale jamani? Sema kwa nini goli? Kwa nini Chobwedo? Kama tumecheza Chobwedo peke yake.
Yani unajua shida ya Chobwedo.
Kuna Beke.
Jana aliojiwa na waandishi wa habari. Hawa akasema sisi sio daraja la kuwapa watu kombe. Leo limekuwa nini? Limekuwa ni ile twaje ile ya Ubungo. Flyover. Hata sio daraja tena.
Chobwedo jana alikuwa anaumwa malaria ndugu yangu.
Jana alikwambia kumbe mchezaji wako.
Aliniambia bwana mimi naenda kucheza lakini naumwa malaria.
Sawa, kwa nini kalazimisha kucheza kwenye jua kali wakati ya malaria?
Sasa ndio tegemeo TRA kaka.
TRA mnataka kudai mapato kwa watu wanaojitambua.
Yule Boka.
Kweni makini.
Boka kuna namna anataka sisi tusipate hela yule.
Ile Boka.
Boka.
Mbona kama ila Boka.
Maana nashukuru Ndairagije, maana kama anataka kumtia injury, naona yeye ya nini ni mchezaji.
Kuna kitu hujamsema.
Ila unampenda kweli mchezaji wako.
Alani Okello hujamsema bado.
Okello kapiga chuma hatiki leo.
Okello fundi kaka.
Maua yake.
Okello fundi.
Ana goli 14,
4.
15.
15. 15. Jamani 14 jamani.
14. Goli 14.
Usiongeze. Alikuwa na 11 kapiga hatiki.
Basi wa 15 atafunga mbili.
15 atafunga Meja Jenerali Isamuhyo. Wanangu nawatangazia rasmi. Tunaenda kuchukua ubingwa wenye uwanja wa nyumbani wa Simba. Yaani uwanja wa nyumbani wa Simba wa msimu huu ni Meja Jenerali Isamuhyo. Na sisi Yanga wanaume, kwa kuonyesha wanaume wetu, tunaenda pale pale kwenye kiwanja chake cha nyumbani, tunaenda kuchukua kombe kwenye kiwanja cha mai wetu.
Lakini uwanja ni wa JKT na JKT ndio kwa nyumbani.
Simba uwanja wake nyumbani ni upi?
Leo Simba alikuwa nyumbani ugenini.
Simba alianza leo mechi yake nyumbani wapi?
Huyo.
Mbona mwandishi unataka kupepesa? Usipepese macho. Alafu kingine cha kukuongezea, kwenye mechi dhidi ya Simba tulitokea kwenye jumba la kifahari. Safari hii tutatokea kwenye chumba cha silaha. Pale ambapo wanahifadhia mabomu, wanapoweka mitutu, ndio kitakuwa chumba chetu cha kubadilishia nguo kwa ajili ya kuchukua kombe kutoka nalo kuja nalo Jangwani.
Paredi itaanza kwenye gala la chakula. Paredi itaanza kwenye gala la chakula.
Bwana, tunahitaji sare tu ili Simba ashinde goli 19 awe bingwa.
Yaani wao ni ruksa. Wao ni ruksa kumfunga KMC. Umesikia goli? Yaani wao mechi ya mwisho na KMC wapange matokeo wawezao.
KMC inabidi afungwe 19.
Watafute top score, watafute top score, watafute hat-trick 7 kwenye mechi moja. Sisi tunataka tuka draw. Au nyeu nyeu, au nyeu nyeu, hata tusifunge tu nyeu nyeu.
Sisi tunataka sare tu. JKT hataki mambo mengi. Msitoke Mwanza kwa haraka. Tafuteni hata bajaji, njoeni mdogo mdogo. Msiwe na haraka. JKT Mwanza ni mbali, mkiendesha haraka haraka yatawakuta majambo. Njoeni mdogo mdogo. Mkifika Meja Jenerali Isamuhyo mtatukuta wanaume tuko pale, tunawasubiri kuwapelekea moto.
Wenyewe mnataka sare.
Hiyo mechi ya mwisho, yani sare tu. Simba ashinde goli 20 awe bingwa.
Yaani hali mzuri, tafsiri ni ndogo. Sisi tunaomba bodi ya ligi, TFF na mamlaka zao na NBC wadhamini wa ligi hii. Nimeamua mechi za mwisho hapa KMC wataweka majukwaa kwa ajili ya bingwa. Na kule Meja Isamuhyo watafunga kwa sababu ya bingwa.
Wataweka jukwaa hilo.
Sasa wasiangalie kutumia gharama kubwa, Tuwahakikishie wanachokifanya hapa wanapata hasara.
Wafunge sehemu moja tu. Wanapata hasara bure tu.
Matangazo ya ubingwa, sijui zawadi, medali, peleka Meja Isamuhyo.
Peleka Meja Jenerali.
Kama hawatatusikiliza watafunga. Unajua msimu jana tisheti za ubingwa za Simba zilikuwepo uwanjani
Na mwaka huu wamezitengeneza.
Zimeprintiwa, nimeziona.
Zipo.
Sasa washapata hasara.
Yani China tu.
Wamepata hasara kwenye nguo.
Alipoenda China tu.
Wamepata hasara kwenye nguo. Haya, sasa hizo wapate tena hasara NBC. NBC kwanza ni benki tunayoiheshimu.
Kwanza mimi nataka niwashauri. Benki bora kama ya NBC. Mimi natoa ushauri mzuri.
Mbele yako ni shabiki wa Yanga ambaye ametoka visiwani Zanzibar baada ya kutaka kukutana na rais wa Yanga Engineer Hersi, amekuja kuonana naye, lakini hapa amekutana na Petit Mani wa Kuache, naye ana jambo naye. Tusikilize Petit ana jambo gani na shabiki huyu ambaye ametoka visiwani Zanzibar kuja kuiona Yanga, lakini pia kumuona rais wa Yanga. Petit, kwema?
Kwema kabisa bro, ni aje?
Nzuri.
Fresh kabisa.
Bwana Mwamba ametoka kisiwa kuja kutizama Yanga yenu.
Mwamba huyo nilibahatika ni kuona interview yake na alimuongelea vizuri sana rais wetu pamoja na timu. Aliongelea kwa manufaa makubwa sana kwamba aliuelezea jinsi mchakato wa uwanja, tuwe na subira kwamba kila kitu kitafanyika. Kwa hiyo yale maneno mimi ile interview nilivyoiona nilifurahia sana kwa sababu yeye kaongea vizuri juu ya timu yangu na kaongea vizuri juu ya rais wangu Engineer Hersi, umeona. Kwa hiyo nilipenda interview yake sana na nikasoma baadhi ya comment kupitia kwenye page ya Brother Majid, umeona. Nikaona comment nyingi wanasema watu bwana brother aka comment bwana namtafuta kwa sababu jamani nilipokutana naye alikuwa hana simu, umeona. Kwa hiyo mimi kama Petimani na shabiki wa Dar es Salaam Young Africa nikasema huyo kaongea vizuri sana, kaiongelea timu yangu vizuri na kamuongelea rais wangu vizuri. Mimi nani kama Petimani nisiende Sadaka's phone na nikampatia ndugu yangu kwa sababu niliambiwa yeye hana simu. Kwa hiyo mimi nikaona nimpatie simu ili matukio awe anayaona vizuri, ubingwa auone vizuri Jumatano, yani uangalie ubingwa shehe wangu vizuri, bando na kutumia uangalie ubingwa.
Jumatano.
Hii chaji yako, umeona? Hii hapa ni simu yako ndugu yangu, smartphone, na Sadaka's phone wanakupa na jezi ya Yanga. Umeona bwana?
Kwa Sadaka wanakupa na jezi ukinunua. Kwa ajili ya
Ukinunua simu unakabidhiwa na jezi bwana. Hebu naomba nishike kidogo kaka. Umeona bwana? Mimi jamaa hapa namkabidhi ni jezi yake hii hapa. Pamoja na simu yake na jezi kabisa anapata safi ya Dar es Salaam Young Africa. Hawa ndio mashabiki ambao sisi tunawataka, mashabiki ambao wakifanya interview wanatupa moyo mashabiki wenzao na wanatupa nguvu tuendelee kuisupport timu yetu na kuipenda timu yetu. Bwana, hongera sana kaka. Wewe ni shabiki mzuri wa Yanga sana na umeongea vizuri sana na umemuongelea rais, kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa, mambo ya uwanja na nini na vitu vingine. Mimi Petimani nimekupongeza wewe zawadi ya simu bro. Ili mimi shida yangu moja tu, ushangilie ubingwa ukiwa unauona. Akati sisi tunabeba ndoo yetu kwa sababu ndoo tushaichukua tunayo sasa hivi.
Unashuhudia parade.
Ya, lazima parade atashuhudia. Na pia mimi kama ukitaka kushuhudia vizuri kabisa, mimi nitakugharamia wewe uje tena Dar es Salaam. Umeona? Uje uangalie tunavyochukua ndoo yetu na kwenye parade wewe utakuwa na mimi. Umeona? Kwa sababu ya maneno yako uliongea ni maneno mazuri sana kwenye interview yako. Nimependa maneno yako. Mungu akubariki sana brother. Asanteni sana.
Neno lako la shukrani sasa.
Mimi namshukuru.
Lakini pia uongozi wa Yanga. Huku kamera zipo.
Okay, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, Brother Petit kanisaidia kwa kutosha hivi hapa alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Simtoe Mungu shukrani, anapotoa Mwenyezi Mungu amjalie apate zaidi kuliko hicho alichonipa. Unapotoa anipi zaidi ya hichi. Nashukuru pia uongozi wa Yanga na Engineer Hersi Said kwa kunisaidia kufika hapa kumuona. Ni yangu tayari shatimiza, alikuwa na ndoto naye kumuona muda mrefu, ila namshukuru Mungu alhamdulillah, pamoja na Brother Majid huyo kanisaidia kwa kutosha sana. Petit, asante sana, Allah akubariki bwana. Mimi sina la kukulipa, lakini Mungu ndo atakayekulipa. Sina cha kukulipa, lakini Mungu atakayekulipa zaidi ya kabisa.
Ile interview uliofanya, ulitegemea ingeleta matokeo chanya kiasi hiki?
Sijategemea kabisa, sijategemea kabisa. Sijategemea kabisa. Sijategemea, ama nilijua kama Rene kwamba kashanirekodi Abdulrazaki Majidi ndo basi tena ishapita. Lakini nilivyoambiwa kwamba kuna mtu anaitwa Brother Petit atanisaidia kwamba simu, nikashukuru Mungu.
Pia vile vile Engineer Hersi kuna kunialika kuja huku, namshukuru Mungu alhamdulillah mpaka sasa hivi. Nashukuru Mungu zaidi. Tumezungumza vizuri sana, tumezungumza naye.
Mwambia nini Hersi?
Rais kaniambia kwamba niombe Mungu tuchukue ubingwa inshallah. Mengine tumezungumza mimi naye kama yeye, mimi naye private inshallah.
Shukrani.
Haya sasa.